wa maonesho haya ya Nane Nane. Lakini nashukuru sana mdhamini mkuu ambaye ni Benki ya Kilimo Tanzania TADB, lakini niipongeze kwa kutimiza miaka 10 ya ukuaji wa haraka haraka. Benki hii na miaka 10, lakini ndani ya kipindi cha miaka 4 benki hii imeonyesha kukua kwa haraka sana. Hongereni sana. Wamekuwa kiasi ambacho wamekuwa wadhamini wakuu wa maonesho haya. Hongereni sana. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Hii ni kauli mbiu muafaka. Ni dhahiri kuwa viongozi bora ni chachu ya maendeleo, kwani ndio wanaohakikisha sera, mipango, mikakati na miradi ya serikali inatekelezwa kikamilifu na kuleta matokeo chanya kwa ustawi na maendeleo ya watu. Hivyo katika kipindi hiki chote kuanzia mwezi huu, vyama vyote vya siasa vimeanza michakato ya kupembua na kuteua wale wote ambao watatuwakilisha kwenye uchaguzi mkuu. Kwa tumefanya kazi ya kuangalia vyema wale ambao tunahisi wanaweza wakatuwakilisha vizuri, ili ifikapo Oktoba mje kuchagua viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo, uvuvi, lakini pia ufugaji. Hivyo nitoe rai kwa Watanzania au wananchi wote kujitokeza kutimiza wajibu huo wa kuchagua viongozi bora wenye weledi, uadilifu na uzalendo katika ngazi zote kuanzia rais, wa bunge na madiwani. Ndugu wananchi, nafurahi kusema kwamba serikali imetekeleza kwa mafanikio makubwa maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kuhusu maendeleo ya sekta ya kilimo. Majukwaa mbalimbali yametumika kukutana na kuwasikiliza wadau wa sekta hii ili kuzifahamu na kuzitatua changamoto zao.